Uhali gani mtazamaji wa SQF TV, karibu tena katika siku ya Jumatatu, siku ya tarehe 4 mwezi wa 11. Leo tunaita ni Blue Monday. Ehe. Na siku ya leo tutakuletea vichwa vya habari kemkem ambavyo vimesheheni katika magazeti yetu ya siku ya leo.
Mtazamaji, nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni Samia kwenda Cuba kukuza ushirikiano, atoa pole kifo cha Jaji Kipenka. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3 ukinunua katika gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine, JK aishukuru serikali uwekezaji JKCI, lakini achangia bilioni 2.7, aisifu NMB kutoa bilioni 1. Haya ni masuala tu ya serikali kukuza na kusaidia katika hii hospitali ya JKCI iliyopo kule jijini Dar es Salaam. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti la Habari Leo.
Mimi ninagusa gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, anasema JK aguswa na NMB kuwa sehemu ya wanaopambana dhidi ya ugonjwa wa moyo. Hii imefanyika nadhani katika lile changizo la kuchangia hospitali ya JK. Lakini habari nyingine anasema Dr. Biteko, Sengerema inahitaji maendeleo sio maneno. Hii tunaipata katika ukurasa namba 2.
Sawa, katika gazeti la Mwananchi hapa habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni vurugu tupu, ambapo malalamiko yaongezeka kwa madereva wake kutojaliwa watumiaji wengine wa barabara, polisi yakiri kulemewa kuanzisha sheria ya kudhibiti manufaika wa vyombo hivyo watoa kauli. Yaani wanufaika wa vyombo hivyo watoa kauli, wanufaika wa vyombo vya moto. Sasa lakini habari nyingine hapa, aliyemshutumu baba yake kuuza shamba apasua la saba, yani maana yake amefaulu la saba kwa kupata alama zote AAA. Kuna kaka fulani, yes, alikuwa anamuuliza baba yake
Yule kijana namkumbuka alivuma kidogo baada ya baba yake kuonekana kuuza mali na kutapanya mali, sasa akajitosa.
kutaka kuuza mali Akaanza kumuuliza baba, sisi ukiuza sisi tutalala wapi?
Alifanya jambo la maana.
Ndio, amefanya juhudi na amesoma kwa bidii, hatimaye amemaliza darasa la saba na amepata masomo yote A.
Alifanya jambo la maana sana.
Sasa alama zilizoachwa na Jaji Kipenka. Kipenka. Gazeti la Mwananchi ndo anasema hayo. Sasa ukitaka kupata habari nyingi zaidi katika gazeti hili la Mwananchi, hakikisha unaenda kununua nakala yako kwa bei utakayoambiwa, kisha usome kile ambacho kimeandikwa kwa ufanisi na kwa usahihi zaidi.
Nagusa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, anasema utafiti wabainisha wanaoishi na VVU hatarini zaidi magonjwa ya akili. Sasa hii inabidi tuwe makini sana kwa sababu afya ya akili ni jambo la muhimu, la muhimu sana.
Ndio.
Lakini habari nyingine anasema kiboko auawa kwa risasi, wananchi wapata kitoweo.
Ndio.
Hii imetokea huko Babati huko baada ya kiboko kuwa anakula mazao ya watu na kuharibu.
Kumbe kiboko kinaliwa? Nyama yake inaliwa?
Kuna watu wanaliwa, kuna watu wanakula, kuna watu wanakula na kama hujui baadhi ya nchi na baadhi ya jamii, baadhi ya makabila wanakula vitu ambavyo hata wewe ukizani ya kwamba ni sumu,
Utawezaje kula? Kumbe wengine wanakula vizuri.
Lakini habari ya mwisho hapa katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii anasema Lissu aweka msimamo upinzani kuungana.
Yes, nikimalizia katika gazeti la Majira hapa, Biteko aeleza Samia alivyoipaisha Sengerema, asisitiza wananchi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa amani, ambapo tunategemea Novemba 27 chaguzi hizo zinaanza. Lakini zaidi ya kilo milioni 44.5 za tumbaku kuzalishwa. Lakini majengo ya Mjerumani yazusha jambo Zanzibar. Lakini Kikwete changieni watoto matibabu ya moyo katika gazeti hilo la Majira.
Na mtazamaji, tunamalizia na gazeti langu la Wamachinga Sauti ya Wanyonge, anasema ziara ya kusanya bilioni 76 Oktoba yavuka lengo la makusanyo kwa ufanisi wa asilimia 102.6 huku wakiwa na ongezeko la bilioni 15.326. Lakini mwitikio wa wananchi ulipaji kodi kwa hiari waongezeka Zanzibar.
Kamishna Saidi aeleza mikakati zaidi. Naona watu wanajitokeza kulipa kodi.
Ndio.
Basi serikali na yenyewe ipambane kuendeleza kufanya maendeleo kwa sababu tunalipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, na hivyo tusipoona maendeleo basi tunakuwa tunaumia, tunakuwa tumetoa kodi za bure. Lakini habari nyingine katika Wamachinga anasema Kikwete yapongeza NMB kwa bilioni 1 matibabu ya watoto JKCI. Lakini habari ya mwisho tunayoipata katika gazeti la Wamachinga anasema katiba, sorry, anasema uboreshaji bandari kuongeza idadi ya abiria ziwa Victoria. Naona MV Mwanza inaendelea kumalizika malizika. Itaanza kutumika hivi karibuni na wanazidi kuboresha bandari ya Mwanza. Kwa hivyo nina imani kabisa abiria wataendelea kuongezeka na uchumi utaendelea kukua katika miji iliyo kanda ya ziwa. Mtazamaji, sisi hatuna la ziada mpaka sasa, tunamaliza na magazeti yetu ya siku ya leo. Nina imani ya kwamba umepata vichwa viwili vitatu, lakini ukihitaji habari kamili basi usisite kupita mahali unapouza magazeti haya kujipatia gazeti moja ili uweze kupata habari zaidi.
Sawa, nikushukuru sana. Mimi hapa ninaitwa Pendo Godson.
Nami langu jina ni Elitwaza Togolani Alvini. Tukutane tena kesho. Kwa heri.